Tatizo la bawasiri, aina zake, chanzo, dalili na tiba asili, ni ugonjwa unaotokana na kuvimba kwa mishipa ya damu katika mfereji wa njia ya haja kubwa na kupelekea kuota kinyama sehemu ya haja kubwa. Aina za bawasiri. Bawasiri ya nje ni kuota kinyama sehemu ya nje ya haja kubwa. Bawasiri ya ndani ni kuota kinyama sehemu ya ndani ya haja kubwa, mara nyingi huambatana na maumivu makali na damu. Hatua ya kwanza, hii ni bawasiri ambayo haitoki mahali pake pa kawaida. Hatua ya pili, hii hutokea wakati wa haja kubwa na kurudi yenyewe baada ya kujisaidia. Hatua ya tatu, hii hutokea wakati wa haja kubwa na mtu kuweza kurudisha ndani yeye mwenyewe. Hatua ya nne, hii ni bawasiri inayotoka na huwa ngumu kurudi. Sababu zinazopelekea mtu kupata bawasiri: tabia ya kuketi sehemu moja kwa muda mrefu, mfano madereva; tatizo sugu la kuharisha, ujauzito, uzito wa mwili kupita kiasi, mapenzi kinyume na maumbile, kupata haja kubwa ngumu, kuwa na magandamizo mkubwa tumboni, kunywa pombe, kula sana nyama nyekundu, vidonda vya tumbo, ngiri, kula sana pilipili, kunyanyua vitu vizito. Athari za bawasiri: upungufu wa damu mwilini, kutokwa na kinyesi bila kujitambua, kukosa hamu ya kufanya tendo la ndoa, kupungukiwa nguvu za kiume, kupungukiwa na uwezo wa kufanya kazi kutokana na maumivu, kupata tatizo la kisaikolojia. Njia za kujikinga dhidi ya bawasiri: kula mboga za majani na nafaka zisizokobolewa kwa wingi, kunywa maji mengi lita 6 hadi 12 kwa siku, acha kufanya ngono kinyume na maumbile, punguza kukaa chuni kwa muda mrefu, acha kunywa pombe, punguza kula nyama nyekundu, punguza matumizi ya pilipili, jitibie vidonda vya tumbo. Dalili za bawasiri: kupata muwasho mkali eneo la juu la haja kubwa, kujitokeza kwa kinyama eneo la haja kubwa, kutokewa na kiuvimbe katika tundu ya haja kubwa, kupata kinyesi chenye damu, kupata maumivu makali wakati wa kujisaidia. Dawa za kutibu bawasiri kabisa zipo aina nyingi, wasiliana nasi.